Hello, mambo vipi mtazamaji wa Gavoo TV? Karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Niko na mdau wa soka, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba mchungaji. Niko na pamoja na mwenzangu Ken JR. Tupo hapa kuyazungumza yale ya kimichezo, kumuuliza maswali kadhaa shabiki huyu wa klabu ya Simba mchungaji. Kwanza tukianza na kocha Dimitri Pantev kuzungumzia historia yake, ni kwa nini ghafla tu Binivu amesajiliwa ndani ya Simba, pamoja na uchaguzi uliofanyika wa FIFA, Engineer Hersi kuchaguliwa kuwa mjumbe au mmoja kati ya wajumbe wa FIFA, ni bosi wao sasa kwa hapa Tanzania ukizungumzia swala la FIFA. Mchungaji, karibu sana kwenye media zetu za Gavoo Media.
Asanteni sana. Namshukuru Mungu sana kuja kuiona hii Gavoo Media. Kila saa nakuwa naangalia Gavoo ili niweze kukumbuka nisije kasahau. Mungu aibariki sana Gavoo, izidi kustawi, izidi kwenda juu, ikafanikiwe na chochote atakachokifanya ikafanikiwe. Maana mimi kokote nako kwenda, mimi kazi yangu ni kuomba tu, mwanzo mwisho.
Amina.
Yeah.
Tukianza na uteuzi huu mkubwa wa Engineer Hersi Said, pengine uchaguzi huu una maana gani kwa Young Africans na hasa utaleta nini, impact gani kwenye soka la Tanzania pamoja na ama ni uhamasisho gani utatokea ndani ya klabu ya Yanga?
Kwa ujumla ni kwamba kwanza tunashukuru Mungu tumepata kiongozi ambaye kwa mara ya kwanza anaongoza zile safu za FIFA. Ni hatua kubwa sana, na sio yeye tu, pamoja na ndugu yetu Akaria ambaye naye ameteuliwa, amekuwa ni mkuu wa upande wa mchezo wa ufukweni, makamu mwenyekiti. Engineer yeye ni mjumbe. Ni mjumbe wa nini? Ni mjumbe wa mpira wa miguu duniani. Mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna categories zimetofautiana. Kuna wavu, si kuna mpira wa miguu, si kuna nini, kila kitu. Kwa hiyo yeye yuko special kwa ajili ya mpira wa miguu duniani, ndugu yetu Akaria na ndugu yetu engineer. Sasa engineer kabla hajaenda kule, mimi nilimwombea. Kabla hajaenda. Nilimwombea tukio lile la yule kijana ambaye alienda kumzika. Nikasema Mungu atamfanikisha sana. Na chochote atakachofanya akafanikiwe. Hata wiki haijakatika, tayari kashaanza kung'aa na kaonekana.
Na kwa nini pengine ulifanya maombezi maalum? Kwa sababu huogopi kwamba anaweza kufanya mapinduzi makubwa ndani ya Yanga?
Yaani mimi siku zote mimi waga siangalii Simba wala Azam wala Yanga. So anapokuja mtu anapofanya vizuri mimi huwa nampongeza. Mimi nilimpongeza kipindi kile wakati yeye amekwenda kumzika kijana ambaye hana jina kabisa, ambaye ni shabiki wa Yanga. Sio, unaelewa mpaka hapo. Ujue watu kuna utofauti mkubwa. Kuna watu wanaenda kuangalia, yani anaangalia alikufa ni mtu fulani anajulikana mwenye jina kubwa anaenda. Ila alienda kwa mtu wa chini kabisa. Sasa ile kitu mimi ilinivuta. Na ilivyonivuta mimi ile kitu nikasema kwamba jambo hili mimi limenigusa sana. Nikasema Mungu ambariki sana na atafanikiwa. Na kweli wiki haijaisha tunamuona akafanikiwa, akateuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa mashindano ya mpira wa miguu duniani. Jambo ambalo limenivutia sana. Kwa hiyo Hersi ametembea na baraka ambazo nilizitoa. Na mimi nilimpigia simu nikamwambia na Mungu atazidi kukubariki zaidi hapo. Na bahati mbaya au bahati nzuri tunazidi kushuhudia anazidi kupaa, anazidi kwenda juu tu. Ni kijana ambaye hana makuu. Mimi sijasema kwa sababu yuko Yanga. Kwa sababu eti yuko mimi kwa sababu ni Simba yeye yuko Yanga ni yule jamaa namkubali vitu vyake anavyofanya. Kwa kumkubali mtu kwa ujumla ni kwamba unaweza kumkubali pale ambapo anafanya kitu kizuri kwa mtu ambaye hana roho mbaya. Kuna watu ambao mtu atakufanya kizuri yeye haoni kwamba amefanya vizuri. Yeye watu wa kukandia tu. Si kwa sababu na kuna watu wengine wako Simba kitu cha Yanga wanakikataa. Mimi siko hivyo. Mimi niko tofauti kabisa kabisa. Kitu mtu akifanya kizuri kokote alipo mimi nita appreciate kwamba amefanya kitu kizuri. Kama amekosea nitazidi kusema amekosea. Kwa hiyo kwa ujumla tumpe hongera zake. Kafanya kitu kikubwa na ameinua nchi. Kwamba mtu kama yule katokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa ni jambo kubwa sana, inabidi tumpongeze. Na mtu ambaye ampongeze atakuwa na sababu zake ambazo hazina msingi.
Sawa, tukiachana na hilo swala, juzi kati hapa mmetambulisha meneja mpya wa klabu ya Simba, kocha Dimitri. Pengine tuite kocha ama mjumbe ama meneja?
Mambo yamebadilika sana. Sasa hivi Simba wana act kama Ulaya. Wana act vipi? Wana act mtu anaye mkuu wa benchi la ufundi wanamuita manager. Mambo ya ukocha yashapitwa na wakati. Ulaya sasa hivi Mtu ambaye ni mkuu wa benchi la ufundi anaitwa manager. Na ukiangalia yeye sasa hivi ndio manager wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi bado tumeclick kwenye ile kocha mkuu, hiyo ishapitwa na wakati. Manager ana manage kila kitu kwenye ile benchi pale. Kwa hiyo ndio maana Simba wamebadilika sasa hivi wanamuita manager wa Simba Sports Club wa benchi la ufundi.
Sababu gani zimepelekea kusajiliwa haraka vile pamoja na kutokujua background yake ya nyuma, performance yake, pengine historia yake katika soka?
Performance. Dunia sasa hivi imepiga hatua sana. Haiangalii kwamba wewe ulifanya nini juzi. Wanaangalia leo ulifanya kitu gani. Umeona Fadlu, sisi tumemtengenezea CV ambayo imeshiba sasa hivi barani Afrika. Ni Fadlu alikuja Simba kama unavyoona Matola. Tena afadhali na Matola kwa sababu CV yake imeshiba pamoja kwa sababu ni msaidizi. Yeye alienda, alikuwa Raja, alikuwa Mamelodi kama msaidizi, Simba akamwamini. Kitendo cha kumwamini akawa hana jina barani Afrika. Jina akalipatia Simba Sports Club. Ndio maana leo hii amekuwa head coach wa Raja Casablanca kwa kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba au dunia sasa hivi haiangalii wewe ulifanya nini, wanaangalia leo ulifanya nini. Huyu jamaa alichofanya mechi ya Gaborone na Simba alionyesha uwezo mkubwa sana kuzuia Simba. Tukajua amebahatisha. Alipokuja Dar es Salaam akaimprove kwamba mimi ni kocha. Umeelewa? Si ilifikia dakika ya mwisho mimi niinuke nianze kuiombea tena timu. Tukiwa Koko kama unakumbuka.
Nilikuona.
Hali ilishakuwa mbaya kwamba muda wote wangechomoa. Na wangechomoa sisi tungeshatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha kwamba yule ni mwalimu wa nini? Ni mwalimu wa mpira. Kwa kulikuwa hakuna muda wa kupoteza tena kusema tusuni mtafute kocha. Unamwangalia yule ambaye amekuona, ambaye ana mapungufu ya Simba alikuwa anajua yako wapi. Kwa hiyo tumepata bonge la kocha ambaye atatuvusha kwenda kwenye meza ya kimataifa. Tutafanya. Na malengo ya Simba mwaka huu ni kuchukua ubingwa barani ubingwa wa Afrika ama kuingia nusu finali, ndio malengo. Maana yote tushafanya. Kama nusu tushaenda, robo tushaenda, tunasubiria sasa hivi ni kuchukua ubingwa. Nusu tushaenda, ni finali pamoja na kuchukua ubingwa. Maana haya mengine yote kwa bara la Afrika tushamaliza.
Mchungaji, tulizungumza hili. Simba unaitegemea kuiona Simba ya namna gani chini ya Pantev, meneja mpya wa Simba kwa sasa?
Ndio ile nimetoka kuzungumza kwamba Simba itakuja kuonekana. Labda ungeniambia utaioneje Simba ambayo itaweza ku mfumo ambao kwa Fadlu alikuwa anautumia na huyu kuna tofauti. Ngoja nijibu mimi mwenyewe. Fadlu mfumo wake ulikuwa ni wa kupaki basi sana. Na pasi kwa zinachezwa nyuma muda mwingi. Tofauti na huyu mpira yeye anashambulia mwanzo mwisho. Mpira ukianza mpaka unaisha. Ndio kitu ambacho kiliwasumbua Simba. Simba wao wanategemea mpira utulie, pasi zipigwe, yeye ni kushambulia. Ndio ikatusumbua kule Gaborone, ikatusumbua na Dar es Salaam na kidogo tutolewe. Kwa hiyo Simba akagundua kwamba huyu ndio kocha ambaye inabidi tuwe naye. Ndio maana unakuta Simba sasa hivi itafanya vizuri, maana wachezaji wa kila namna Simba wanao. Shida ilikuwa ni mwalimu. Uwezo wa Fadlu ulikuwa ushafikia mwisho. Kuna sehemu alitupeleka, lakini uwezo wake ushafikia mwisho. Alikuwa hana jipya tena. Kwa hiyo ilibidi tuhitaji kocha ambaye atatutoa pale tulipo tuende kwenda mbele. Ndio huyu unayemuona. Ni kocha ambaye ana kitu kikubwa sana.
Wachezaji walioko Simba kwa sasa asilimia kama 80 usajili umefanyika na kocha Fadlu, na kwa sasa yupo Simba. Mmesajili kocha ambaye ndo kama meneja mpya Pantev. Unadhani kwa mifumo yake ataweza kwenda kuendana na wachezaji ambao wamesajiliwa pale Simba, kwa sababu amesajiliwa na kocha ambaye ameshaondoka kwa sasa na amesajili kocha mwingine? Unadhani wale wachezaji wataweza kwenda kuendana na mifumo ya kocha ambaye amemsajili kwa sasa?
Kwanza kuna kocha msaidizi. Wakina Matola wapo. Wakina Matola wanajua Fadlu alishia wapi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuendeleza. Kinachofanyika sasa hivi ni kuendeleza. Kwa hiyo kuendeleza ni vipi? Kwa mechi ambayo tuliona baada ya Fadlu kuondoka, ambayo Matola ndo alishikilia kwa muda, Simba tuliona ikiwa inatembea. Simba ikiwa na kasi na speed. Watu wakafurahi. Siku ile hawakufurahi kwa sababu Simba ameshinda. Walifurahi kwa sababu ndio mpira wao. Simba wana mpira wao kwa kichwani. Ukiucheza huo mpira watakwambia naam, hii ndio Simba yetu. Siku ile wakasema ndio Simba yetu. Watu wengine wakadiriki kusema Matola abaki, sio nini na nini. Lakini tunashangaa kwa nini hakubaki. Hata mimi nitamani Matola apewe timu, kwa sababu ukiangalia katika kocha ambaye makocha wamepita wakubwa barani Afrika, makocha kama 10 au 15 walikuwa chini ya Matola. Na Matola ana ujuzi wa kufa mtu. Shida inakuja kwenye kuaminika na kukabidhiwa klabu. Ndio shida tu hiyo. Mimi nikauliza viongozi nikamwambia, kama mliweza kumwamini Fadlu ambaye yeye alikuwa msaidizi wa Raja, wa Mamelodi pamoja na Raja, kwa nini leo tusimwamini mtu ambaye kama Matola tukampa timu? Na ile mnaitisha mkutano kabisa waandishi wa habari, tena Serena, kwamba leo tunaenda kumkabidhi Tunaenda kumtambulisha kocha mkuu wa Simba Sports Club, kumbe ni Matola. Anapewa nyumba kubwa, anapewa usafiri, mshahara mkubwa, anaingia mkataba wa muda miaka miwili kama wanavyoingia wengine. Staili zote anatakiwa apewe. Alafu anaambiwa tafuta benchi la ufundi ambalo kusaidiana nao. Ndio vitu kama hivyo Simba ingekliki. Lakini naona hatuko mbali. Hatuko mbali, Matola atakuja kukabidhiwa timu. Maana kila kitu anacho.
Kwa uwezo alioonyesha katika mechi mbili za ligi kuu, ni wazi sasa kwamba unaona anafaa kuiongoza Simba na mkafika ambako mnatarajia kufika.
Tena makubwa, si kinachotuathiri rangi. Yaani ukija tu na rangi yako, mfano kama Yanga Afrika, amekuja Foili pale na rangi yake. Foili wakamuona bonge la kocha, wenyewe wana sita. Ni mwenyewe sio mwenyewe. Kwa sasa hivi wanaye, lakini wameweka kimtego. Muda wote ule wanamtimua. Kwa hiyo pale ni mtego tu kwamba akitoa sare tu au ama akifungwa, biashara imefanya nini? Biashara imeisha. Kwa hiyo Foili muda wote pale wanaweza wakaachana na Yanga Afrika. Kwa nini? Wamemleta kocha ambaye mazingira yenyewe ya nchi hajui. Anaenda Mbeya kucheza na Mbeya City. Anasema sije kuona uwanja mbaya bovu kama wakati sisi tunaona bonge la uwanja. Umeona bana? Kwa hiyo ni kijana ambaye ni mdogo Mfaransa, hajawahi kukutana na mazingira ya Kiafrika. Mazingira ya Afrika ni magumu. Bado hajaenda Simkurumba, bado hajaenda wapi. Kwa hiyo Yanga walihitaji kupata kocha ambaye ataendana na nchi yetu jinsi ilivyo. Yule ni kijana ambaye ni mdogo, bado hajajua maisha ni nini. Ndio maana unakuta analalamika uwanja mbovu. Kwani hao wengine walichezea wapi? Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu kocha tuliyempata safari hii, tumepata kocha ambaye mazingira ya Afrika anayajua. Ambaye atamudu kuweza kupambana na viwanja vyetu. Sio viwanja tu, na mazingira ya Kiafrika. Kama mtu kakaa Botswana kule, kaweza kujua mazingira yatakuwa hapo. Kwa sababu hapa kama Ulaya, kila kitu kipo hapo.
Simba na Yanga zinashiriki mashindano ya kimataifa na imekuwa kama bahati mmempata bosi ambaye anatoka Tanzania, Engineer Hersi. Unadhani sasa ni wakati sahihi wa nyinyi kama Simba kuungana na bosi wenu Engineer na pamoja na Yanga ili kuweza kufika mbali na hatimaye kati ya hizi klabu zetu mbili, moja kuleta kombe la Afrika Tanzania?
Kwanza kuna shida moja watu hawajajua. Usifikiri labda engineer kuwa kuchukua hicho cheo cha mjumbe labda kuna kitu kitabadilika. Ni kazi kama kazi zingine tu. Kama alivyokuwa mjumbe wa FIFA, wa CAF, wa mashindano ya ndani. Ni mjumbe. Kwa hiyo kuna kitu kimebadilika? Hakuna kinachobadilika. Kile ni cheo kama cheo kingine tu. Yaani kazi kama kazi nyingine. Sio kwamba ataenda tofauti kwa sababu sisi yeye anatoka Tanzania eti kutakuwa na utofauti kwamba eti ataibeba Yanga au ataibeba Simba, hawezi. Ni yani ile ni kazi tu kama kazi zingine. Ni ile sifa tu kwa sababu atakuwepo kwenye kile chombo cha CAF, cha FIFA pamoja na, sababu sasa hivi ni FIFA pamoja na CAF. Anaingia FIFA pamoja na CAF. Na katika cabinet zile ambazo watu wanakaa, ujumbe ule usione vile. Kwanza ule ujumbe kulipwa, yani posho ile akikaa. Sasa watu wengine hawajajua. Posho ile akikaa kwa siku moja ni dola 35,000. Ile kukaa tu. Umeelewa? CAF huko unapata dola 15,000 mpaka 10,000 ile kukaa. Kwa hiyo yeye sasa hivi ndio maana mkiona CAF kuna wajumbe wa kudumu, kama Karia ni mjumbe wa kudumu. Umeelewa? Huyu engineer sio mjumbe wa kudumu. Umeelewa? Ila amepata na kitu kingine tena kutoka FIFA ambacho yeye ni mjumbe lakini hawajasema na kudumu, ni mjumbe wa siku, lakini vikao vyake tu. Kwa hiyo yule sasa hivi maisha yake yatabadilika pakubwa sana. Haishukuru Yanga Afrika.
Kwa hivyo pressure alionayo sasa Engineer Hersi kwenye ndani ya klabu yake Young Africans, pressure yake iliyopo mbele yake sasa unaionaje? Kwamba pengine Young Africans ikifanya vibaya anaweza kuhusishwa pamoja na cheo hichi alichonacho FIFA?
Hapana. Yule ni kijana. Unajua vijana focus zao ni kubwa. Yule ana malengo, yule anaweza kufanya kazi hata 8. Ni kijana ambaye ana vision ya muda mrefu. Ndio maana kila siku mimi ni muumini wa vijana. Vijana wanaweza kufanya kitu kikubwa kuliko wazee. Yule alihitaji na ubunge. Yaani huko anataka awe mbunge, alafu huku bado ni kiongozi wa Yanga Afrika na angemudu vyote kutokana na umri wake. Umri ule una ndoto ya vitu vingi. Unaelewa? Umri wa uzee hauna ndoto tena. Unaelekea ukingoni. Kwa hiyo yule sasa hivi kazi hata 20 ukimpa kwa wakati mmoja anafanya, angepata ubunge, mjumbe wa CAF, mjumbe wa FIFA, vyote angeweza kufanya, na huku bado anaiendesha Yanga Afrika. Anaweza.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile uone akilemewa sehemu moja.
Kwanza pale ndo akili itafanya kazi sana. Tena anaweza atafanya kwa ufanisi kwa sababu ratiba itakuwa anaifuatilia vizuri tu ili aweze kuwa vizuri.
Kwa hivyo wanayanga watarajie mambo makubwa zaidi.
Kwa sababu yule atakuwa na exposure kutoka kwenye nchi mbalimbali, na kwenye vikao anavyokaa, atafanya mambo makubwa.
Kwa sababu unavyokaa ujue na watu duniani huko na wewe akili inapanuka. Akili kupanuka kwako sio kwa sababu eti wewe una akili nyingi, wale watu unaokutana nao. Wale watu unaokutana nao wana kitu kikubwa. Kwa hiyo unapokaa nao na lazima utachota kitu, utasaidia kwenye nchi yako au timu yako. Na mimi namuona baadaye anaweza akawa baadaye mwenyekiti wa CAF tunakoelekea huko mbele. Ndio maana nakwambia wale wana vision ya muda mrefu. Baadaye anaweza akagombea hata mwenyekiti wa FIFA. Inawezekana. Ikawa mtu mweusi kwa mara ya kwanza anaongoza mpira duniani.
Sawa.
Mchungaji, tumalize na hili. Ni wazi sasa kwamba tuwategemee Simba na Yanga mnaenda kufanya vizuri kimataifa msimu huu.
Sio tutegemee. Sisi ni kama ada, Simba ni kama kawaida yake. Unajua haya mambo yamebadilika. Simba yeye mechi zake ni za kimataifa. Haijaanza leo, tokea zamani sisi wadogo. Hata timu ya vijana waambie hii mechi ya kimataifa. Simba hana wasiwasi. Yanga waambie hivi, hii mechi ya kimataifa hata timu imeokozewa. Kwanza wenyewe wana hofu. Kwa sababu sio maisha yao. Ila waambie ligi, waamshe hata usiku wa manane. Kwa sababu vitu vyote wanavijua. Kwa hiyo Simba ni nyumbani kwenye mechi za kimataifa. Na Simba safari hii kwenye takwimu zimekuja ambazo zimekuja jana juzi zinaonyesha kwenye renki Simba imeshuka nafasi moja, imeenda namba 6. Yanga imeenda namba 9. Sijathibitisha hiyo lakini nimepata hizo habari. Na kama Yanga imeenda namba 9, Simba imeenda namba 6, maana yake watu wanaangalia renki za kuanzia 2021 kushuka chini. Sasa mwaka ule ushapita, huu mwaka unapinduka. Kwa hiyo wataangalia 26, 25. 26, 26, 26, 25 Simba atapanda zaidi kwa sababu amecheza finali hii ya juzi mlioiona. Atapanda zaidi. Yanga yeye ata drop tena. Kwa sababu gani? Hapa katikati sasa ametolewa mapema. Bado hujanielewa.
Unamfunga mchungaji?
26, 25 Yanga hakufanya vizuri. Umeelewa? Ata drop tena zaidi ya pale alipokuwa napo. Nakupa hicho nakupa kiutaalamu hapo. Kwamba hizo zinaenda kwa mfumo wa 26, 27. 26, 25, 26 Yanga alifanya vibaya. Umeelewa? Alitolewa raundi za mwanzoni. Simba 25, 25, 26 alicheza finali. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo lazima atapanda juu, Yanga atashuka. Takwimu hizo tembea nazo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba baba wa nchi hii na Afrika Mashariki ni Simba Sports Club from Tanzania. Timu namba 6 kwa ubora barani. Sio shughuli ndogo. Yaani wanahesabu 1 2 3 4 5 6 Simba Sports Club. Mambo makubwa. Na ukubwa wake huo sio kwa Tanzania tu, ni Afrika nzima na Yanga akiwemo. Bado hujanielewa. Yaani kwambia hivi timu namba 5 au namba 6 kwa ubora barani Afrika, Yanga naye yumo. Yaani ni mkubwa huyo Simba. Mimi siku moja nilikuwa Zimbabwe, Harare. Wananiuliza, jamaa akaniambia wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Tanzania. Akasema yaani hakusita. Inakotoka Simba wala kutaka kuhangaika. Nikamuuliza Yanga. Akasema Yanga, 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 Yanga. Yanga, Yanga. Unaona unaijua, lakini mpaka mkumbushe sana. Usema tu Simba. Na siku moja jamaa yangu alikuwa Uarabuni. So Uarabu ya kati, hii ya huko. Hii alikuwa Egypt. Egypt unajua wanaipenda Simba, utafikiri timu yao.
Eh bana.
Tayari ile ishakaa kichwani. Egypt, Morocco, Tunisia, Simba wanaikubali sana. Kwa sababu imefanya mambo makubwa na wao wameona. Kwa hiyo kwa ujumla mechi za kimataifa ni za Simba. Yanga ndio maana hata malengo angalia. Yanga wanakuambia wataishia robo finali. Wanasema tunaomba kocha huyu wa sasa hivi Folz aipeleke timu anaitwa
Mchungaji, foil ya Folz?
Folz.
Folz.
Folz, ndio inanisumbua hiyo ya mwisho.
Folz.
Ni Folz. Wameomba Yanga waipeleke, yani walikuwa wanaomba yani maagizo kutoka kwa engineer Hersi kwamba tunaomba kocha utupelekee timu makundi. Mbona tofauti hiyo? Huyu mwalimu wa Simba aliyekuja, huyu manager mpya, anaomba Simba tunataka ishie nusu finali. Huone kila mtu ana malengo tofauti hapo. Huyu malengo makubwa, malengo madogo.
Ikitokea Simba imefeli kufika hapo, tumdai nani, kocha ama tudai malengo yenu?
Sisi ikitokea tumeshindwa, tutakuwa tumeshindwa kimpira. Lakini si malengo yetu ni makubwa zaidi. Ikitokea tumeshindwa, tumeshindwa kimpira, lakini malengo yetu sisi ni nusu finali au kuchukua ubingwa barani Afrika. Sasa sisi ndio eneo letu tunalochezea. Yanga malengo yake ligi kuu, kuchukua ubingwa. Ndio malengo yake siku zote. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti. Ni vitu ambavyo hata ukivipima unajua kwamba malengo ya Yanga na malengo ya Simba yametofautiana pakubwa.
Shukrani mchungaji, nikutakia wakati mwema. Hii ni Gavoo Media, hapa ni nyumbani.
Kwa kumalizia, timu ya taifa inacheza.
Yes.
Ndio hicho mnachosahau. Timu ya taifa inavyocheza Ina faida ya vitu viwili. La mwisho, samahani kuchukua muda wako.
Au sija?
Namba moja, timu ya taifa inapocheza renki. Tunalilia sasa hivi renki. Unajua kwa sisi tunataka kwenda kombe la dunia, lakini ile juu yetu. Kumbuka kila kundi linatoa timu hii moja. Sasa ukiangalia ile juu yetu kumtoa pale sisi twende, shughuli ipo. Sasa tunalilia renki. Renki zinasaidia wapi? Zinasaidia mchezaji anapotaka kuuzwa kwenda Ulaya, kwenda wapi, wanaangalia nchi yako iko katika renki gani. Umeelewa? Hata kumuuza inakuwa ni rahisi. Hata kuingia kwenye ile nchi inakuwa ni rahisi. Sasa huko kwenye 100 na kitu, alafu anataka kucheza England, inakuwa shida. Wanakuambia bana, nenda Uturuki kacheze kwanza, ukimaliza usi uende wapi, and then ndo uingie English League. Kwa hiyo sasa sisi tunachokosea sasa hivi hatujui faida ya national team. National team ina faida kubwa sana. Hiyo namba moja. Pili, hata wachezaji wanakuwa na hamu kuja kuchezea national team kwa renki tulionayo. Sisi renki yetu labda mtu ambaye alipeleka renki kaa vizuri kwa ni Maximo ilifika 70 na 71. Sasa hivi tuko 90. Hii juzi kuingia robo imetufika 90. Kwa hiyo tunatamani tushuke kidogo tufike hata kwenye 60, 70. Ndio kitu watu tunacholilia. Ila watu hawajui tu, wanasema Simba na Yanga tu, Simba na Yanga, utafiwa wamelogwa Simba na Yanga. Leo ukiangalia watu waliovaa jezi ni mimi labda nchi nzima.
Mchungaji.
Jezi ya national team. Kwa sababu mimi mwenyewe najua maana nini ya national team, kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo kwa ujumla tuiombee timu yetu leo iweze kupata ushindi. Leo tunacheza na Zambia. Mechi hiyo itakuwa kwenye saa 1 usiku. Kwa hiyo saa 4 usiku.
Saa 4 usiku. Yes.
Kwa hiyo tunatamani mechi hiyo tushinde, turudi katika linki zetu ambazo tumezizoea.
Unaonaje nafasi ya Taifa Stars dhidi ya Zambia leo? Ina uwezekano mkubwa kushinda hawa?
Kwa sababu sasa hivi hata kwao tunawafunga. Hata safari yetu tuliwafunga kwao. Hata hii tunaweza tukawafunga. Ile Chipolopolo ya zamani sio ya kina Bwalya. Sasa hivi Chipolopolo imebaki na kina Chama ambao tunajuana hapo, kwa hiyo tunaweza tukafanya vizuri. Mungu aibariki sana Gavoo Media. Mungu awabariki viongozi wote wa Gavoo Media. Mungu aibariki nchi yetu. Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu aibariki national team. Amen.
Amina.
Amina mchungaji. Huyu ni mchungaji wa Simba, tumezungumza naye mengi kuhusiana na Engineer Hersi kuteuliwa na CAF kuwa mjumbe, na pia amezungumzia kuhusiana na kocha ambaye amemtambulisha kama meneja Pantev na akinadi Simba kwamba anatarajia kufika mbali. Langu jina ni Kennedy Manuel, nilikuwa na mwenzangu
Queen Liz, hadi wakati mwingine, endelea kuwa na Gavoo Media, tune, subscribe, share, kisha comment, hatua kwa hatua.
Pamoja.
na mimi slogan nilisahau.
Yani ulikuwa umeenda vizuri. Huyu vile vile ungemwachia sasa huyu tuko hivi, angeendelea hivyo. Hii ni Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua. Chao. Kwisha.
Turudie.
Rudieni tu chapa.
Huyo alikuwa ni mchungaji wa Simba, tumezungumza naye mengi kuhusiana na uteuzi uliofanyika na CAF. Engineer Hersi kateuliwa kuwa mjumbe wa CAF na FIFA. Pia amezungumzia kocha ambaye amemtambulisha kama meneja Pantev, pia akijinadi kwamba Simba msimu huu inafika fainali. Langu jina mimi ni Kennedy Manuel, usiache kusubscribe Gavoo Media. Nilikuwa na mwenzangu.
Pamoja hatua kwa hatua, na mimi ni Queen Liz, endelea kusalia na Gavoo Media.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.